Mpenzi mtazamaji, kura 2022 sasa yaelekea kidogo katikati mwa jiji la Nairobi ili kuungana naye mwana kura 2022 ama 2022, akiwa basi ni ripota ama mwanahabari wetu Alice Diana, akiwa basi aweze kutuelezea mawili matatu kuhusu jinsi hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi, na ikiwa basi ana wakazi, baadhi ya wakazi tuweze kusikia basi wana yepi ya kusema kuhusu maandalizi ya kesho, na ikiwa kama watapiga kura au wamejipanga vipi kufikia kesho, siku halisi ya kupiga kura. Je, Alice Diana wanisikia? Ikiwa wanisikia basi naomba utupatie kidogo taarifa ya mambo yanavyokwenda kule mjini.
Naam, Dickens Luvanda na kupata moja kwa moja kutoka katika eneo la Railways hapa jijini Nairobi. Na wakazi wa kaunti hii kama Wakenya wenzao hapo kesho watakuwa wakishiriki katika uchaguzi mkuu ili tu waweze kupata fursa ya kuwachagua viongozi ambao wataongoza kwa miaka 5 ijayo. Na viongozi hawa ni kutoka mwakilishi wadi, mbunge, mwakilishi wa wanawake, seneta, gavana na pia rais. Na jumla ya Wakenya milioni 22 watakuwa wakishiriki katika uchaguzi hapo kesho. Na kati ya wapiga kura hawa, kaunti ya Nairobi ndio ina wapiga kura wengi zaidi ikiwa na idadi ya wapiga kura milioni 2.14. Na kaunti hii ina maeneo bunge 17 na wadi 85. Na wapiga kura katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Nairobi kuna wawaniaji 9 ambao ni Cleophas Mutua wa chama cha Forum for Restoration of Democracy, kuna Agnes Kagure ambaye ni mgombea huru, kuna Esther Waringa ambaye pia ni mgombea huru, pia tuna Polycarp Igathe ambaye ni wa chama cha Jubilee, tuna Herman Singh ambaye ni wa chama cha Safina, Johnson Sakaja wa UDA, Kenneth Kinara wa United Progressive Alliance na Nancy Wamboi Mwadime wa Usawa kwa Wote, chama cha Usawa kwa Wote. Na pia katika kinyang'anyiro cha useneta kuna wagombea 14 katika kinyang'anyiro hichi. Hii ndio idadi kubwa zaidi ya wagombeaji katika viti vya uwaniaji wa siasa katika kaunti hii ya Nairobi. Na pia katika kinyang'anyiro cha uwakilishi wa wanawake kuna wagombea 7 ambao watakuwa wakigombea kiti hicho. Na pia hali ya usalama katika eneo hili iko salama, kwani hapo awali nimeweza kuzungumza na afisa usalama ambaye anashika doria katika eneo hili na ameweza kusema kuwa anahakikisha kuwa usalama unadumishwa na hakuna kitu chochote ambacho kinatendeka. Na basi hivi sasa Dickens, ningependa kuungana au kumpisha mwenzangu Nicholas aweze tu kutujuza matarajio ya Wakenya hapo kesho ni ipi. Naam, Nicholas.
Basi Dickens, kama unavyoona niko katika eneo hili la Railways hapa jijini Nairobi, na kama ambavyo umesikia kutoka kwa dadangu Alice Diana ni kwamba wale ambao wamesajiliwa kupiga kura nchini Kenya kwa jumla ni zaidi ya watu milioni 22.1, na wale ambao nao wamesajiliwa kama wapiga kura katika kaunti ya Nairobi ni zaidi ya milioni 2.4, na ndio wanatarajiwa kupiga kura hapo siku ya kesho. Na kama unavyoona Dickens, idadi ya wale ambao wako sasa hapo hivi katika eneo hili la Railways ikilinganishwa na siku za hapo awali wamekuwa wengi, lakini siku ya leo ni wachache. Hii ni kuonyesha kwamba ama ni dhihirisho tosha kuwa Wakenya wengi wamesafiri kwenda makwao kupiga kura. Kama unavyojua ama kulingana na ripoti ya idadi ya watu hapa nchini Kenya, zaidi ya watu milioni 2.7 wanaishi katika kaunti ya Nairobi, lakini ni watu milioni 2.4 tu ambao wamesajiliwa katika hii kaunti ya Nairobi na ndio wanatarajiwa kupiga kura hapo kesho. Hapo sasa hivi ningependa kuungana na baadhi ya Wakenya ama wakazi wa hii kaunti ya Nairobi waniambie matarajio yao kuhusu siku ya hapo kesho na maoni yao. Labda nianze na mwenzangu hapa katika upande wa kulia. Je, jina lako ni unaitwaje?
Naitwa Rafael Otundo.
Rafael Otundo.
Mimi ni Mkisii kutoka Kisii.
We unapiga kura katika eneo gani ama umesajiliwa kupiga kura katika eneo gani?
St. Peters.
St. Peters wapi?
Hapa Catholic Church hapa chini.
Maoni yako kama Mkenya hapo siku ya kesho ambapo Kenya inatarajiwa kuwa na uchaguzi mkuu hapo siku ya kesho, una maoni gani kwa Wakenya ama unaweza sema haje ama unaweza ambia Wakenya wenzako namna gani kuhusiana na siku ya kesho?
Ni kusema tupige kura na amani. Yule kiongozi ambaye atakubaliwa tukubali.
Tusilete vita maeneo hii Kenya kwa sababu vita watu njaa imekuja hii Kenya na watu wamekufa wengi last year 2017 2007, na tena tusilete vita ya 2017 na 2007. Kesho tupige kura na amani. Huyo kiongozi ambao tunachagua na kubaliwe na watu, tufanye naye kazi.
Asante sana kaka kwa maoni yako. Labda niweze kuangalia upande wa kushoto mwenzangu Dickens, niweze kupata maoni ya Wakenya wengine wawili au watatu, tuweze kusikia vile ambao unasema. Je, unaitwaje?
Kwa majina kamili ni Wycliffe Ramoya. Mimi ni mkaaji wa Kibra. Tapiga kura yangu katika kituo cha Olympic Primary School. Mimi naomba Wakenya tuwe na amani, tuwe na upendo, kwa maana kura ni kitu, uchaguzi ni kitu inakuja ikipita.
Ambao angalia kamera tafadhali. Alafu
Pige kura kwa amani na upendo, wale ambao matokeo yatatokea tukubaliane nayo na tuendelee mbele. Kenya ni muhimu kushinda mambo ya kura. Hayo tu.
Asante sana kwa wasia wako kaka. Labda niweze kumpisha mwenzangu hapa kwa upande wa kulia niweze kupata maoni yake. Je, unaitwaje?
Mimi ile kitu naomba Kenya amani. Amani.
Asante sana Dickens, kama unavyoona Wakenya wengi wanasema kwamba wanaomba amani, wasia wao wanaambia Wakenya jamani, tuwe na amani hapo siku ya kesho tunapofanya hii shughuli nzima ya uchaguzi. Taarifa ambao ama ujumbe wanao Wakenya huu ama wakazi wa hii kaunti ya Nairobi wanasema tu tuwe na amani siku ya kesho, na huo ndio wasia wao. Sijui labda kuna muda niweze kumpisha mwingine wa mwisho kisha tuweze kumalizia. Acha tuweze kupata mmoja katika upande wa kushoto. Jina lako?
Naitwa Pran Nyandusi Nyachae. Ya mi am officer, mi ni military toka Moi Forces 1960. Sasa ndio naongea. Tafadhali tupige kura na amani, na amani hii itatusaidia. Kura tutapiga na wenye tuangisha Mungu ndiye anajua, lakini tupige kura na amani. Nasema hivi, Kenya tukae na amani na Mungu atatusaidia na imani kwa Mungu. Siku nimesema hivyo.
Haya, asante sana. Wako kaka.
Ya kiongozi, Mi naitwa Stanley Muthomi Kithela.
Jina?
Mi naomba Wakenya wakienda asubuhi, wakiamka asubuhi na mapema wapige kura na amani, na mwenye atashindwa asilete maneno, sawa? Kama ukishindwa enda koti, sawa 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 sawa.
Asante sana Dickens, kama unavyoona haya ndiyo maoni ya Wakenya ambao niweza kuungana nao. Sijaona mwanadada yoyote ambao ameweza kuzungumza, na hayo ndiyo maoni ambayo niweza kusikia kutoka kwao. Kwa jumla ni vituo zaidi ya 46,000 ambavyo vimesajiliwa kama vituo vya kupiga kura hapa nchini Kenya mwaka huu, na hiyo ni ongezeko la asilimia 13.08 ukilinganisha na idadi ya vituo ambavyo vilikuwa vimesajiliwa kama vituo vya kupiga kura katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka wa 2017 ambao vilikuwa 40,883. Kutoka kwangu Nicholas Kivite, hayo ndiyo maoni au matarajio ya Wakenya hapo kesho tutakapokuwa tunafanya uchaguzi mkuu. Nampisha mwenzangu Alice Diana aweze kuendelea.
Naam, Dickens, sijui kama una swali lolote.
Kwa kweli kabisa Alice Diana, nina swali kwanza. Shukran kwako na Nicholas Kivite kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kule mjini, lakini ningependa kujua labda mpatie mtazamaji pale nyumbani picha kamili labda ya kesho, matarajio gani ambayo wewe kama mwanahabari pia unayo kuanza kazi kesho saa 12 asubuhi, na ni vipi hasa unaweza ukasema kwamba hao wakazi ambao umeweza kuzungumza na wao katika mji wa Nairobi basi wataamka vipi asubuhi kama wameshajiandaa?
Naam, hapo kesho jinsi tujuavyo, kuanzia mida ya saa 12 asubuhi vituo vyote kote nchini vitakuwa vimefunguliwa ili zoezi la kupiga kura liweze kuanza rasmi, na pia vituo hivyo vitakuwa vikifungwa mwendo wa saa 11 jioni. Na hapo awali mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliweza kusema kuwa ikiwa kuna kituo chochote ambacho hakitaweza kufunguliwa saa 12, saa ambayo inastahili kufunguliwa, basi wataweza kuongezewa muda ambao watakuwa wamepoteza kabla ya kituo hicho kufunguliwa. Na hapo kesho basi sisi kama Hope TV tutakuwa tukizuru baadhi tu ya maeneo humu nchini ikiwemo kaunti hii ya Nairobi, katika baadhi ya vituo vya kupigia kura katika maeneo bunge tofauti, ili tuweze tu kuwachorea taswira kamili watazamaji jinsi hali itakavyokuwa ikiendelea, jinsi Wakenya watakavyokuwa wakipiga kura, idadi ambayo itajitokeza kupiga kura hiyo na pia matarajio yao. Naam.
Shukran Alice, shukran, nashukuru sana.
Nakupata Dickens.
Asante sana kwa taarifa yako, ukiwa pamoja basi na Nicholas Kivite. Kazi nzuri.